RJ, it's your boy DR7. Daudara Kilondo jina la kwenye ID. Niite Talented Boy. Once again tunakutana ndani ya exclusive interview hapa Global TV. This time around nipo na Winnie. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema. For the first time kwenye game ya Bongo Flava tulikusikia kwenye ngoma ya Diamond Platnumz ile ambayo ameimba kuhusiana na masuala ya mabomu yale, sio? And then ukaja tena na Darassa Nishike Mkono. Baada ya hapo kimya kikatawala hivi. Tatizo ni nini?
Unajua Winnie ni mwanamuziki ambaye anapenda sana live band music. Kwa hiyo kwa miaka yote hiyo nimekuwa nikiperform sana kwenye live band music. Ndio maana upande wa Bongo Fleva hawakunisikia.
Bendi gani hivi ulikuwa unafanyia?
Bendi ya kwanza nimefanya nao ilikuwa inaitwa Bora Bora Band. Ni bendi ya wakongwe sana, watu wazima. Nikahamia kwenye Skylight Band. Yeah, kwa hiyo Skylight nimefanya nao pia mwaka mmoja na nusu, baada ya pale nikasafiri.
Kusafiri ni kimuziki ama ni shughuli nyingine tofauti na muziki?
Ni mziki. Ya, nilikuwa Dubai na nafanya kazi ya mziki kwenye hoteli. Tulikuwa pia ni band ambayo ni ya Kiafrika ina perform kule.
Mziki wa Kitanzania huko nje ya nchi kama Dubai hivi, mapokezi yake yapoje hivi?
Game la Bongo Fleva kiukweli linakuwa sana, kazi za wasanii ambazo ni nyingi sana zilikuwa zinapigwa nilivyokuwa kule. Kwa hiyo inaonyesha kiasi gani Bongo Fleva inakuwa.
Sasa mbona sasa hivi umerudi hapa Tanzania, kule mziki kule vipi inakuwaje tena?
Nimeswitch kutoka kwenye live band na kuja sasa as a solo artist kufanya kazi zangu kama mimi, kujibrand kama Winnie na kupaisha mziki wangu kama Winnie, kwa sababu kule tulikuwa tunafanya copy. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa watu wengine kufanya copy ya nyimbo zangu.
Yeah. Okay, nyimbo yako ya kwanza baada, yani kazi yako ya kwanza, project ya kwanza baada yani kuja kama solo artist ni ipi?
Warere ni kazi ambayo nimeiachia.
Warere. Na sasa hivi kuna hii mpya inaitwa Usinijaribu.
Inaitwa Usinijaribu.
Okay, the idea ya hii nyimbo ilikuwaje mpaka Usinijaribu? Kwa sababu ukiangalia the title is like kama ni nyimbo ya gospel hivi.
Usinijaribu ni wimbo wa mapenzi, unaongelea mwanamke ambaye inaweza kuwa ni mwanaume, lakini mimi nimeongelea kwangu mimi. Naishi na boyfriend wangu ama mume wangu ambaye ananipa manyanyaso mengi sana nyumbani. Alafu sasa katika hayo manyanyaso inafikia hatua hata zile hela ndogo ambazo ninapambana nazo kwenye maisha yangu kama ufundi cherehani, kuuza nyanya, vitu kama hivyo, unavyojua maisha yetu yalivyo magumu, anakuwa anachukua anaenda kuwaonga wanawake wengine. Sasa nikiwa katika shughuli zangu hizo, kama fundi cherehani anatokea bodaboda, mwanaume wa bodaboda ambaye anaonyesha kunipenda, kunijali, kila siku ananifuata pale kazini.
Mwenye true love yani.
Ehe. So mi nakuwa na wasiwasi kwamba huyu ananipenda au ananijaribu, kwa sababu hata mume wangu wa nyumbani naye alikuwa na mahaba kama yake mwanzo. Kwa hiyo nakuwa namuona, yani namuonya mapema, usinijaribu.
Before hujatoa project, nini kinaanza kwanza? Kwa sababu sasa hivi tunaona wanamuziki wengi kabla hawajatoa kuna vitu vingi vingi vinaanza hivi. Skendo skendo nyingi hivi. Kwa upande wako wewe, before hujatoa project, nini hasa kinaanza kwanza? Kipi ambacho unakifikiria before hujaachia project mpya?
Kitu ambacho nakifikiria kabla sijatoa project mpya ni kuandaa tu mazingira ya vipi nitafikisha kazi yangu kwenye market ambayo naipelekea. Kwanza naangalia huu mziki naofanya nimelenga kina nani, soko langu liko wapi, kwanza cha kwanza, alafu naangalia njia zipi nitatumia kuhakikisha mziki wangu unafikia soko ambalo nataka lifike. Yeah, hicho.
Sasa hivi unafanya kama solo artist, not band kama zamani. Na changamoto sasa hivi kuna wanamuziki wengi sana wa kike ambao wanafanya vizuri sana. Umejipangaje kukabiliana na changamoto hizo?
Kwangu mimi kuwa na wanawake wengi ambao wanaimba vizuri sio changamoto, ila ni kitu ambacho kinaendelea kunipa confidence ya kuendelea kupambana na kitu changu. Ni vizuri unapokuwa katika competition ama unajua bidhaa yoyote ikiwa haina mtu ambaye ana compete naye haiwezi kuwa bora sana. Itakuwa bora lakini haiwezi kuongeza vitu. Lakini mimi kunapokuwa na watu ambao wanafanya vizuri, wanaendelea kunipa chachu ya kufanya vitu bora zaidi.
Kati yao wachache wanamuziki wanaofanya vizuri ni yupi sana anakupa changamoto na kufanya unaumiza kichwa hivi kwenye kuandika, kwenye kufanya kazi, yupi sana anakusumbua kichwa?
Hakuna anayenisumbua kichwa hata mmoja. As long as nawapa tu hongera kwa sababu wote wanapambana. Unajua kila mtu ana hustle and all that. Kwa hiyo msichana yeyote anayepambana kwangu mimi ni superwoman.
Yeah, okay.
Swali la mwisho la kizushi, design kama mziki sasa hivi umekuwa ni ajira na unaona watu wengi sana wanaingia kwenye fani. Wewe upo muda mrefu sana kwenye hii fani, sio? Sasa hivi tumemshuhudia Hamisa Mobeto naye anaingia kwenye mziki.
Yeah.
Unazungumziaje uwezo wake kimuziki?
Unajua sometimes vitu kama hivi huwezi kuvijudge kwa sababu kuna people are born stars na stars, some stars can be created. Kwa kuna mastaa ambao wanaweza wakatengenezwa na kweli wakawa mastaa katika industry ya music ama hata movie chochote. Kwa kuna mtu anaweza akawa trained katika kitu fulani na akafit in akafanya. Kwa hiyo Hamisa kadri siku zinavyozidi kwenda namuona kweli ana improve tofauti na labda wimbo wake wa kwanza. Wimbo wa pili unaona kuna kitu fulani kakipata. Kwa hiyo kadri anavyoendelea kufundishwa na mtu anayempa training, anaweza akaja kuwa mwanamuziki bora zaidi na watu wakashangaa. Kwa hiyo huwa siwezi kuongelea zaidi hicho kitu sababu unaamini kuna stars are born na kuna wengine wanaweza wakawa created.
Okay, WINNIE tumtambue vipi? Yupo under management ama yupo vipi? Yupo peke yake peke yake hivi? Nani anakusimamia kazi zako?
Sasa hivi niko na management inaitwa Smile Sasa Company, ndio watu ambao wanasimamia kazi zangu.
Una lolote cha kuambia mashabiki wako?
Ningependa tu kuambia mashabiki zangu waendelee kunipa big support kama walivyofanya kwenye ngoma iliyopita ya Warere. Imefanya vizuri, imekuwa kwenye top 20 kubwa sana hapa Tanzania na still inafanya vizuri. So nimewaletea ngoma mpya inaitwa Usinijaribu, inapatikana kwenye platform zote, wanaweza kuingia kwenye YouTube channel yangu Official WINNIE. Wasisahau tu kusubscribe to my YouTube channel, lakini waache comment yao, nitaifanyia kazi. Pia wanaweza kunifollow Instagram, Facebook na Twitter @WinnieTZ. Wakumbuke tu ni Winnie ya WINI. Usinidanganye, usinichanganye, unifanye kilema, wapenzi magongo uyashike we, mimi nijibane bane, furaha upate we, unifanye mifisi mifupa minyama unakula we, nishaumwa na nyoka mwenzako naogopa majani, nisije nikakupa moyo wangu kae karehani, usinijaribu danganya toto sitaki, usinijaribu, usinijaribu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.